Mkono yako juu, tafakari ile pumzi amekupa asubuhi ya leo. Hakika Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu. Hakika Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu. Asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi Mungu wa mwanzilishi, asante mfalme wa amani. Hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Umetuepusha na mengi, umetulinda Mwokozi Yesu, ukatuokoa na kila neno lisilofaa. Tuseme nini mbele za uso wako? Ni neema yako jinsi tulivyo. Umetuheshimisha, umetufanya tunastahili mbele zako. Ewe mfalme wa amani, pokea sifa za mioyo yetu, pokea shukurani Mwokozi Yesu. Wewe ni mwaminifu, pokea utukufu asubuhi ya leo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi Yesu, asante mfalme wa amani, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi Yesu, asante kwa kuleta watu wako asubuhi ya leo ukiwa na kusudi na lengo katika maisha yetu, na umetayarisha tayari neno katika kinywa cha mtumishi wako. Ninaamini Mwokozi mwema waenda kumtumia vilivyo kwa roho za watu wako asubuhi ya leo. Asante Mwokozi mwema, asante, maana hakuna, hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu mwandishi. Hakuna anayeweza, hakuna mwenye msamaha, hakuna mponaji, hakuna wa rehema. Tulivyo ni rehema zako Mungu wa amani. Umetuleta ni rehema zako, umetuleta ni upendo wako e Mungu amani. Asante Mungu wa mwanzilishi, pokea shukurani. Asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi mwema, asante mfalme wa amani, asante kwa kibali umetupa asubuhi ya leo kutukusanya mbele za uso wako. Ni neema yako mfalme wa amani. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa Baba kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Tumpe Mungu wa mwanzilishi utukufu kwa kumregeshea makofi ya shukurani. Haleluya! Haleluya! Amen. Haleluya.
Ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema mlipokuwa
He says, when you are
kwa makosa yale, kwa kutokutahiriwa kwa miili yenu.
in those transgressions, because of the uncircumcision of your flesh.
Kabla Yesu kuja,
Before Jesus came, salvation
wokovu ulikuwa haufai kwa watu wasiopashwa tohara.
was not good enough to those who are not circumcised.
Waliitwa watu wa mataifa.
They were called to be Gentiles.
Wokovu ukawa ni wa Wayahudi tu,
Salvation was with the Jews, people who are circumcised.
watu wenye kupashwa tohara. Sasa ukawa umeweka mpaka,
Now a boundary was set.
ni Wayahudi tu
It's only for the Jews.
ndio wapashwa tohara.
These are the ones who are circumcised.
Akizaliwa siku ya 8 anapashwa tohara,
When you are born the eighth day, you are circumcised.
bila hivyo huwezi kuokoka.
Without so, you can't be saved.
Yesu akaja akakaa na watu hawa wa tohara hawa,
Jesus came and stayed with these people. This one was circumcised.
akamuinua Petro awe mhubiri wa hawa wenye kupashwa tohara
He raised Peter to be the preacher of those who are circumcised
mpaka alipoenda mbinguni.
till he went to heaven.
Kukainuka mtu ambaye anafanya vita na hawa, anaitwa Sauli mwana wa Tarso.
One rose up fighting these people. He was called Saul.
Sauli wa Tarso akaanza kupigana na hawa wapashao tohara, lakini wanaliitia jina la Bwana, wanaliitia jina la Bwana, wanaliitia jina la Bwana.
Saul, he started fighting them, those who are circumcised. But they are calling upon the name of the Lord. They are calling upon the name of the Lord. They are calling upon the name of the Lord.
Kwa kuwa Yesu alikuja kuokoa ulimwengu mzima, achukue dhambi za ulimwengu.
For Jesus came to save the whole world, to take the sins of the world.
Akaona huyu mtu anayefanya fujo na hili neno la Mungu, huyu mtu ni mwaminifu,
He saw this one who is fighting. This one must be faithful.
ni vile hajui kweli tu.
It's only that he doesn't know the truth.
Akamtokea barabarani, ana barua, akawashike watu wote,
He appeared before him on the way. He
akawashike watu wote waliitiao jina la Bwana na kuwafunga.
to arrest all the people who call upon the name of the Lord and jail them.
Akiwa njiani, Yesu amesharudi mbinguni, lakini akashuka katika ule utukufu wake.
On the way, Jesus had already gone to heaven, but he descended in his glory.
Ule mwangaza ule ulimshinda Paulo,
The light was more than Paul.
akaanguka chini, kisha akaziba uso wake.
He fell down. Again, he blocked his eyes.
Akisikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
When he heard the voice saying, Saul, Saul, why are you offending me?
Akasema, wewe ni nani Bwana?
He said, Who are you, Lord?
Akaambiwa, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi, lakini simama uingie mjini na wewe utaambiwa yakupasayo kufanya.
He was told, I am Jesus, whom you offend. But rise up and get to the city and will be told what you ought to do.
Basi kweli aliposimama, macho hayaoni, amekuwa kipofu.
So truly, when he stood up, he could not see. He's blind now.
Ule utukufu wa Bwana Yesu ukamfanya huyu awe kipofu.
The glory of the Lord Jesus made this one to be blind.
Akafanya kushikwa mkono, akaingizwa kwa nyumba ya mtu mwingine.
He was held his hand, then he was taken to somebody's house.
Siku tatu haoni hali.
For 3 days, he could not see. He could not eat.
Usiku mmoja akaona mtu anakuja amwekee mkono apate kuona.
One night he saw one coming to strike the hand for him to see.
Kaja akamwambia, Sauli, Sauli, Yesu yule aliyekutokea amenituma nije kwako nikuombee upate kuona tena, ukale chakula, ukabatizwe, ujazwe Roho Mtakatifu.
He came and told him, Saul and Saul, Jesus who appeared to you has sent me to you to pray for you, that you may recover your sight and eat the food and be baptized and be filled with the Holy Spirit.
Akamwekea kweli mkono, ukaanguka vitu kama magamba machoni mwake,
He truly laid the hand on him, and kind of pieces dropped on his eyes.
macho yake yakafunguka.
Then his eyes were opened up.
Akaenda akabatizwa, akapewa chakula akala, tena akajazwa Roho Mtakatifu akiwa kwa maji pale.
He went to baptism. He was given the food to eat. Again, he was filled with the Holy Spirit in the water.
Basi alipokula chakula akapata nguvu.
Now, when he ate the food, he got the power.
Paulo hakufundishwa na mtu mambo ya kuhubiri.
Paul was never taught by anyone about preaching.
Yule Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yake ndiye mwalimu wake, ndiye mwalimu aliyekuwa anafundisha huyo.
The Holy Spirit that got unto him was the teacher to him. That was the teacher that was teaching.
Wakamshangaa,
They were so much excited with him.
wakaanza kusikia anasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
They started hearing him say, Jesus Christ is the Son of God.
Na neno hilo halitamkwi na mtu yoyote aliye na shetani,
And this word is not spoken by anyone in the devil's side, but by the Spirit of God.
ila kwa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Jesus Christ is the Son of God.
Basi watu wakashangaa Dameski, huyu mtu si ndiye alikuwa anashika watu,
Now people are so much shocked with him. This is the one who was arresting these people.
tena inakuwaje anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
And again, how is it? He's confessing Jesus is the Son of God.
Sasa huyu mtu ni CID
Now, is he a CID then?
na ashikwe.
Let him be arrested.
Maaskari wakatumwa, wakaenda wakaizingira ile nyumba Sauli analala,
The soldiers were sent. They went and surrounded the house Saul was sleeping, so that whenever he comes out, they arrest him.
ili akitoka wamshike. Basi wanafunzi wakachukua ile kapu kubwa ya masikio yale, wakamtia hapa ndani, wakafungua dirisha la huko nyuma, wakamtoa, wakamwangusha, wakakimbia.
Now the disciples took a very big bag, very big bag, and put him inside. They opened the back window and lifted him outside and dropped him outside to run away.
Shujaa kama yule anaweza kukimbia maneno ovyo ovyo hivi?
Such a courageous person, can he run away?
Neno hili Paulo asingeweza kulishuhudia, maana ni aibu.
This what Paul could not testify because it's shame.
Asema ametiwa ndani ya kapu, akatupwa nyuma ya dirisha, akakimbia.
One has been put in a bag. Then he was lifted out through the window, he ran away.
Lakini kwa sababu alipokea Roho wa kweli
But because he received the Spirit of truth, he testified this word.
akashuhudia hili neno.